Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Kati ikhwani, ndo kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengi walitamani na walitarajia na walitaka, ndugu zangu, kuwa hai au kuishi katika siku hizi ambazo tunaishi ndanimo, lakini hawakuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Wallahi hawakuwezeshwa. Lakini sio kwamba sisi tumekuwa bora kuliko wao, hapana wallahi. Au sisi tumekuwa na watu wa mutaabadi sana kuliko wao, acha washa wallahi. Wala utakutana sisi tuko aswa nas, lama sisi ni watu waovu kuliko hata waliotoweka, ndugu zangu. Wallahi ni hivyo, ni rehema tu, ni huruma wa Mwenyezi Mungu ndugu zangu, basi hakuna kingine. Sio kwamba sisi ni bora wala sio kwamba sisi tuna ucha Mungu mkubwa sana kuona Allah mpaka sasa ametuwafikisha na akatuazima pumzi katika kufika siku ya leo usiku au mchana wa 27 ya Kiislamu ndugu zangu, ya mwezi wa Ramadhani, ambao jana tulikuwa na kisimamo au na usiku katika mausiku ya witri, usiku wa 27 ndugu zangu, ambao ndio hivyo tena, ndio hivyo wenye kuujua usiku huyo ni hivyo, ni katika mausiku ya witri. Alafu 27 ikazungumzwa sana na 27 ikagongwa gongwa na baadhi ya maulama. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awarehemu waliokuwa tawashatangulia na waliokuwa hai, Allah wabariki ndugu zangu, wawazishe katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Sio kwamba ni uhakika, lakini ni masiku yote, ni mausiku yote 10, mausiku yote 10, na chane chane, na hasa hasa zile siku ambazo hazigawiki mara mbili, ambao ni 21, 23, 25, 27, 29. Ndiyo hivyo ndugu zangu. Ndio maana Mtume sallama wanatuambia kwamba katika hadithi zake sana ndugu zangu, katika mwenendo wake Mtume sallama alikuwa akizidisha juhudi kubwa sana zaidi katika siku 10 hizi ndugu zangu kuliko siku 20 ambazo zilizotangulia sana. Sallallahu alayhi wasallama kana yajtahidu akthar ijtihada akthar mimman kana yajtahidu min 20 alawwaliya, 20 za mwanzo sallama alikuwa anachanga sallama baina as-sala wa naum sallallahu alayhi wasallama, alikuwa akikesha kidogo katika 20 jours na analala kidogo na anasali, lakini 20 10 za mwisho kitanda likihama kabisa sallallahu alayhi wasallama, na wake zake akawahama sallallahu alayhi wasallama. Naam, naam. Na akakesha mausiku yake sallallahu alayhi wasallama, ambao ni 10 la mwisho, 10 la mwisho hili ndugu zangu, ambao leo ni siku ya tarehe 7 ndugu zangu, au 27. Tukisema 7 ni 10 la mwisho, siku 7, maana yake 27 leo. Naam, mbele tuna siku ngapi tunabakiza? Chache tu, 3 au 2 ndugu zangu. Allah situweki mwala ambao wamepata hasara au wameangukia pua ndugu zangu. Allah situweki miongoni mwa wale ambao waliangukia pua. Alisema raghaba anfu sallama, raghama anfu, raghama anfu, raghama anfu thalatha marrat, mara tatu. Yule ambaye adrakahu Ramadhan wala yughfar lahu, yule ambaye Ramadhani ameidiriki na akaidiriki Ramadhani na akaiishi Ramadhani na akakaa mwenye kufunga Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu akumsamehe. Mwenyezi Mungu asituweke miongoni mwao ndugu zangu, wallahi asituweke mwao ya Rabbi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli siku zetu ambazo zinabaki hizi kwa kweli ziwe ahsanu ayyam, ziwe siku bora nzuri kuliko hizi ambazo tumemaliza insha Allah. Semeni insha Allah ya Rabbi, ziwe ahsan, ndio 2 sawa, 3 sawa. Limadha al-amalu bi khawatim, yani amali Allah analipa mwisho, bi khawatimi, na mwisho wa matendo. Al-amalu bi khawatim, Allah analipa mwisho. Inna ar-rajulu la ya'mal 'amala ahli al-janna wa huwa min ahli an-nar wala wa 'abdu ya'mal 'amala min ahli an-nar wa huwa min ahli al-janna. Wal a'mal bi khawatimi. Allahu akbar. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallama, binadamu Muislam yaweza kutenda matendo ya watu wa peponi na kumbe ni mtu wa motoni. Na Muislam mwanadamu, katika hadithi hii ndugu zangu, inakwenda sambamba na hali tumo ndanimo na periode tumo ndanimo na nikiringo turimwo ni misi dusigaje na siku ambazo tumo ndanimo, siku ambazo tunamalizia mwezi. Hey, yaweza kutenda mwanadamu matendo ukayaona ni matendo ya watu wa peponi, kumbe ni mtu wa wapi? Wa motoni. Naam, akaingia motoni. Naam.
Anasema tena Mtume sallama, waweza kuona binadamu yatenda matendo ya mtu wa motoni, ukamjije mtu wa motoni, wa huwa min ahli janna, kumbe ni mtu wa wapi? Wa peponi. Mtume akaendelea akamaliza, al-amalu bi khawatimi, matendo ya mja usiyaoni tu ukayaona kwenye housing, ukayaona tu juu, ukatosheka tu na quwwat al-kharijia, yani nguvu ya nje ambayo tunaiona kila siku, tunaiona ya nje, na haujui ya ndani haujui ya ndani, haujui utamaliza vipi. Kwa hiyo usiwi na guarantee, wala usimgarantii mtu, hapana. Hujui shekhe. Watu tunaonana hivi shekhe, na makanzu na mandevu makubwa makubwa yamepakwa hina, suruali zimekatwa sawa sawa, miti za miswaki, kofia hazitoki kichwani, lakini roho ni mengine. Kumbe mroho kuna mengine. Ndio hivyo shekhe. Kumbe kuna lenye anatafuta yeye, kumbe kuna malengo, mafrapage, kufrape watu, anakufrape, anakuja tu, yani ni kama vile housing, ni kama vile fashion, anavaa fashion, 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 kumbe nafsi mna mengine. Ndio maana Mtume anasema amalu bi khawatimi. Hapana, hapana, alibra, malengo, kimakusudio, utakachohitimisha nacho, utahitimu na nini, utamaliza na nini. Acha kusumbuka na unayaona kwa mwanadamu machoni, usoni. Ndio maana hapa inabidi tujirekebeshe ndugu zangu, tutekeleze quwwa tadakhilia, quwwa za ndani badala ya quwwa alkharijia, badala ya kuboresha na kujosha josha na kupendezesha quwwa uinje ya nguvu ya nje, alafu tukaacha nguvu ya ndani. Hapana, hapana ndugu zangu, hii inadanganya sana sana kabisa. Kama vile unavyoweza kuona kama mfano mdogo, hata wanazungumza wenye kuzungumza ya kuwa mke anaweza kufanya mambo akayafanya kwa kumwogopa mme, akafanya matendo ya ibada kwa kumwogopa mme, balaa mkali kama yeye hakuna, wembe kabisa, kila kitu anakuwa moga, mtoto wa watu anababaika, anatetemeka, tremble, anakuwa moga, anaswali, hajui anavyoswali, mzee atanimaliza, anachunga ndoa, anachunga ndoa, anajifunika funika, anajifunika funika, akikuona anajifunika funika, ukitoka kuna anajifunika funika, niletee mtandio, mzee amekuja, mzee amekuja. Kumbe anaifanya kwa jicho, anaifanya kwa jicho la mzee, anaifanya kwa jicho la mume, anaifanya kwa jicho la baba kijana mtoto, anaifanya kwa jicho la boss mfanyakazi. Hey, boss asinioni, boss asinioni, boss asinikarte, boss asinifukuzi kazini. Sasa huko mabosi, wewe hautizami Allah subhanahu wa ta'ala, haumtizami aliyokuwa juu. Hayo ni matatizo. Ndio maana unakutana hapa pakitokea tatizo tu kidogo, mzee akawa amepata na tatizo, au mzee amekwenda abroad, amekwenda ghafla, amechukua ndege, amekwenda Europe, amekwenda huko kujirefuge, au mzee Mungu ameitika wito, hayupo tena. Yule ambaye alikuwa akifanya ibada kwa jicho la mzee, itakuwaje? Itakuwaje? Itakuwaje tena? Atarudi tena kujifunika? Sasa amekwenda. Manake ya kuwa anajifunika lillah, kuwa anajifunika kwa sababu ya mzee. Kijana kuwa anaabudu kwa ajili ya Allah, alikuwa anaabudu kwa kumwogopa mzee. Ndio hiyo, innal abda la amal amal ahli aljanna wa innahu min ahli an-nar. Mtu aweza kumuona winje matendo mazuri sana, ukamlia yamini na binti yako ukampa hata kwa mahari ndogo, nasema amekwenda kwa shehe, kumbe balaa. Ndio hivyo mashekhe, al-amalu bi khawatimi. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema amali ndugu zangu, na kile utakachohitimu nacho, utakachomaliza nacho ndugu zangu. Mwenyezi Mungu kwa kweli atuwafikishe na atuwezeshe hatima yetu iwe bora, iwe nzuri, iwe salama, iwe ya shahadatu an la ilaha illa Allah. Allahumma amin. Allah tukubalie Rabbi. Naam, hatima yetu iwe nzuri ya akhi. Tuhitimu wema, tuhitimu vizuri, husnul khatim, khitamu iliyokuwa njema ndugu zangu. Tukithirishe dua hiyo ndugu zangu. Bila shaka siku ambazo tunabakiza ni siku chache sana, na tutaingia katika changamoto yetu au katika program topic za kuanza kuzungumzia kuhusu zakatul fitri. Muhimu sana.
Msisemi tena mashekhe mbona tusikii, mbona tukumbushwe. Naam, ni wakati wake sasa. Zakatu. Hamna shida. Tunaanza, zimekwisha, nikugusi tu. Basi unangoja nini? Sasa umekaa tu unakaa. Haujui kama utatoa. Utatoa, lakini acha tu tukupe nini? Tukupe motivation. Tujaribu tukuchue chue kidogo. Tuweke kamsasa. Lakini unajua kama utatoa. Ni wakati wa zakatul fitri, baada kabla siku mbili au siku moja liidi, sio? Kwa hiyo inshallah andaa sasa. Andaa, kuwa makini. Sio tena hukumu za kuzungumza sana marefu, hapana. Mnayajua, lakini ni kama vile tunaamsha hisia. Tunaamsha hisia. Kaka anasema Mungu amhifadhi, anasema bei imefanya nini? Sisi hatuna shida ya bei, tuna shida ya bei. Kufa na bei yako. Sisi tunataka kilo ngapi? Tunataka kilo 3 za nini? Za mpunga. Bei utajuana nayo wewe. Wala hatukuandikii bei. Yaani ni sasa tukuandikie bei sio kwa ya ukweli. Bei zinatofautiana, ibiciro bigenda bihindagurika. Unabitaka kwa ni ibiciro? Wewe si unaona kama uko mbandi, unataka kuiba watu. Sasa ibiciro vya nini? Mimi sikupi ibiciro vya nini sasa? Mimi nakupa vinavyohitajika. Saa vibaba vingapi? Vibaba vitatu, Vitatu sawa na kilo 3. Kilo 2 na uchemema, lakini kilo 3 yani kuwa bien, uko sawa, umekamilika vizuri. 3 kilo. 3 kilo za mchele, za ubwabwa. Naam, qutul baladi, chakula ambacho tunachotengeneza, tunacholima kwetu, tunalima kwetu, tunatumia kwetu. Sio ngano, ngano, na anakula ngano? Niwekee mkono juu, utakula ngano. Ngano utailaje? Utakula ulezi, na atakula ulezi. Sisi tunakula ubwabwa. Ni ubwabwa kabisa. Ubwabwa. Wali kilo 3 za ubwabwa. Yani chakula ambacho watu wanapenda, wanatumia katika nchi hiyo sana. Kama Waarabu mara nyingi, Mungu wahifadhi, Allahumma amin ya Rabbi, na katika daula za Kiasia za Kiarabu wanatumia vitu vingine, walikuwa wanatumia mikate ya esh, mikate ya ngano, tumia mikate ya hivi, wanatumia tamr, wanatumia tende, wanatumia zabibu, wanatumia zabibu, wanatumia na mengineyo. Katika hadithi mtazisikia inshallah, tutakumbushana katika siku leo, kesho inshallah, usikie masahaba walikuwa wakitoa nini. Nau ya vyakula, type ya vyakula, lakini wanavyotumia wao. Na tunaambiwa katika hadithi ni kutul baladi, ni chakula cha mji au cha nchi hiyo ambacho wanazoea kutumia, ambacho kinalimwa, chakula cha kulimwa kinazoewa kutumiwa na kula, ambacho kinakuwa cha kianasa kizuri kwa kila binadamu. Ndio hivyo. Kwa hiyo unatoa kitu kizuri. Naam. Inshallah taala ndiyo tutaanza hizo inshallah katika lecture, mazungumzo au katika ukumbusho wa nini, wa zakatul fitri, ili tuangamke ndugu zangu. Zakatul fitri ishakuwa mlangoni sasa tayari inshallah, ishakuwa mlangoni. Ila acha nizungumze kidogo siku ya leo kabla tujaingia katika mengi na hukumu na nini na nini vya kutoa, tunaruhusiwa kutoa nini, tutatoa nini inshallah kesho biiznillah. Haya tutayaglobalize, tutayachanga, tutayakusanya inshallah kwa mukhtasar inshallah, tuyaelewe, tupambanukiwe nini tutatoa nini na nani anapaswa kutoa na itakuwaje. Lakini leo kidogo acha nizungumzie asnafu minan nasi la nutihim zakatul fitri, asnafu, watu ambao haturuhusiwi kuwapa zakatul fitri. Sijui kama haya hii nukta mliwahi kuisikia, sijui. Khair inshallah kama mliwahi kuisikia vizuri. Watu ambao hawaruhusi, watu 7 haturuhusi kuwapa zakatul fitri, na wao hawaruhusi kupokea zakatul fitri, hawaruhusiwi kupokea na sisi haturuhusi kuwapa. Ni watu wa 7. Basi hiyo ndio zawadi ya leo inshallah, sawa na muda wetu. Tumeingia katika zakatul fitri inshallah taala. Tutaivunja vunja kidogo na kuibainisha bainisha kidogo na kuichakachua chakachua kidogo kesho biiznillah. Naam, kwa mapana na marefu kidogo inshallah, watu waangamke, watu tujue tunatoa aje na tutatoa nini na tunatoa wakati gani na tunampa nani. Elewa shekhe, ndugu yangu Muislamu, elewa wewe, kwa nini unapenda kila siku kuwa unapigwa kwenye unapigwa kifunga uso kila siku, kila mwaka kifunga uso unapigwa. Wewe unazitoaga tu zinakwenda tu. Wewe ni chara wewe, kinyama cherere unatoa tu, unavimwaga tu, unavitoa tu, eti wanaviomba msikitini, unavitoa tu, wanaviomba, au hujui unavipeleka wapi? Sasa unavimpa nani sasa?
Yaani vya Mwenyezi Mungu vinakwendaga kiholela holela, kiholela holela. Kwa nini? Mbona vyetu tunavichunga? Mbona kazi zetu tunazichunga? Mbona mitaji yetu tunaichunga? Mbona rasilimali zetu tunazichunga? Baba, mbona tunachunga mali zetu baba? Kwa nini hatuchungi? Hatuchungi ibada zetu kwa nini? Zakatul fitr ni zaka. Hiyo ni zaka ya kumtahirisha na kumsafisha mwenye aliyofunga. Tuhuratu lisaim, tuhuratu lisaim min al-laghawi, min ar-rafath wal-laghaw, laghaw war-rafath. Naam, inamtakasa aliyofunga kwa upuuzi, kwa ujinga aliyofanya Ramadhani, na rafath na mambo machafu machafu madogo madogo aliyofanya bila kukusudia, bila kukusudia. Naam, kwa hiyo watu wa saba ambao hawaruhusiwi kupewa zakatul fitri. Msaidie kwa mnukulu haya masala, mnukulu hawa watu, inshallah muwasajili kama ni simu au nini au muandike basi. Watu wa saba ambao hawaruhusiwi kupewa zakatul fitri wala wenyewe hawaruhusiwi kupokea zakatul fitri. Wa kwanza ndugu zangu katika watu saba, al-usul. Al-usul ni asili, usulu wako wewe ambao ni baba na mama na babu na bibi. Usul, baba, mama, babu, bibi. Usul, asasi yako, usulu wako wewe. Si ndio umetoka huku wewe? Si umetoka bila babu wewe na baba akaja utapatikana? Maana yake huu ni usul. Bila bibi na babu ungepatikana wewe? Usul. Hawa ni haki kwako wewe kufanya nini? Ni haki wako kuwahudumia. Ni haki kwako kuwahudumia, ni haki, ni wajibu yani. Maana yake yule ambao ni wajibu wako kumhudumia hauruhusi kumpa zakatul fitri au hauruhusi kumpa zakatul mal. Hapana, kwa sababu wewe ni wajibu, compulsory, unawajibika kumlisha, kumhudumia, kumtibisha, kumlisha, kumvika, wajibu, wala sio khiari. Nimeeleweka Kiswahili? Sio khiari. Ndio maana baba yako na mama yako, babu yako na bibi yako hauruhusiwi kuwapa zakatul fitri. Wewe familia unaipeleka kwa babu, unaipeleka kwa bibi, hapana. Bibi hapana. Bibi mpelekee, mlishe, mletee idi, mpe pesa, muemelee, muandalie mazingira bora kama mtoto. Huyu ni bibi yako, huyu ni babu yako, huyu ni baba yako, ni mama yako. Wa kwanza ni huyu. Naam, al-usul. Usimpe zakatul fitri baba au babu, baba au mama au bibi au babu. Naam. Mtu wa pili ndugu zangu, manhum alfuru. Alfuru ni watoto. Mtoto wako mwanaume hapana, binti yako hapana, mjukuu hapana. Mjukuu hapana, mjukuu wako hapana. Unapenda zakatul fitri kwa mjukuu, mtoto wa mtoto wako we, hapana. Huu ni wajibu wewe kumsaidia, ni wajibu wewe kumhudumia, wajibu kwako, kwa sababu ni katika furia yako, faria yako. Naam. Nani? Mtoto wako tunampelekea zaka? Hapana. Au binti yako? Hapana, hauruhusiwi. Au binti yako hauruhusiwi. Lakini sasa binti yako ameolewa, naingiza tu kidogo faida, naingiza. Binti yako ameolewa na mkwe na mwanaume, sio mkwe. Alafu mkwe mashallah iko vizuri, lakini imefika fasi hali imekuwa ngumu, hali imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu. Na tabia hapa kwetu sioni sana, tabia ya kusaidia wako hapa kwetu sioni sana. Kwa nini lakini? We mwe wazazi, mwe baba wa watoto wanawake, mmekuwa aje? Mbona mko wagumu sana? Sio sana, sio katika tabia yetu sana kumwona baba mkwe anamuinua na anamboost na anamshtua, anamuinua mkwe wake ambaye alimpa binti yake. Sio sana, ni wachache katika wababa zetu, Mungu awalinde na awahifadhi, ni wachache sana. Lakini ilikuwa hii discipline, hii tabia iwe katika wababa wengi. Tazama wewe hali tu ya jicho la mzazi, mtoto wako unamuona, ukishaona mtoto kila sana kuja kuja nyumbani, kila sana kuja kuja nyumbani, alafu unamuona hali yake ndio hivyo tena, vile amekuwa na alikuwa na kilo mashallah tabarakallah, anaanza kupulukuka, anaanza kupuruchuka, anaanza kupukuchuka, anaanza kupukuchuka, anaanza kuporomoka, anaanza kupauka pauka. Wewe uoni? Wewe uoni baba? Mungu amekupa michuzi, amekupa riziki, amekupa uwezo, unakubali mtoto wako anateketea, anaumia, anateseka. Na huyu mtoto ni wako, na huyu kijana ameoa mtoto wako ni mtoto wako. Wewe uko wapi? Eti akatafute, akahangaike, akahangaike, atamtupa nyuma ya huo, utajijua tena, atakuja kwako.
Atamtupa na atakuja kwako, anakuongezea uzito, akuongezea uzito. Atakuongezea uzito, mpeleke wapi? Amekuja na mitoto, amekuja na watoto wazukuu, anakutupia wajukuu watano. Utawaweka wapi? Watatu, watano, wengine wagangi, wengine ohovu, wengine vurugu, wengine wewe babu utakwenda wanakaa juu ya meza, kaa juu ya kitanda chako, utawapeleka wapi? Wajukuu utampeleka wapi? Tengeneza barabara wewe. Nitakusema nini? Nitakusema huruhusi binti yako kumpa zakatul fitri, lakini anaweza kuwa na ameolewa mwanamume, hali ikawa ikachea, unaruhusiwa kumpa zakatul mal au kumpa zakatul fitri, lakini hautampa binti, usimpe binti tena ukamdharawisha huku mwanaume mwe. Waache tabia hizo. Kana hata watoto zenu wa kike mnakwenda huko ndani chumbani, mnawapa mabahasha, mnawapa mitaji, mnawapa, afu waume huko hawajui kinachoendelea. Kwenda kwa baba amenikubalia, baba amenikubalia kunipa mtaji, baba anakubalia baba. Sasa baba akishampa mtaji mtoto mwanamke itakuwaje baadaye? Atakuwa mwanaume mnyumba eh? Utapiga magoti. Utaanza kupiga magoti mzee. So unaanza unakula vya ukweni. Alafu binti ndo amemiliki, anapewa na baba yake. Anampa kichwa na kiburi. Nani anaruhusiwa kumhudumia mke? Mwanamume. Kwa hiyo wewe ile mali mpe nani? Mpe mkwe wako, mpe mtoto wako wa kiume. Ahudumie mke wake ambao ni binti yako. We, heshimisha nyumba ya mtoto wako wa kike. Heshimisha. Acha mambo ya hivyo wewe sana. Ni damu yangu, ni damu yangu. Unajua mugabo n'umwana wundi anaweza kumtupa binti yangu. Wacha vitu vya hivyo wewe, mifumbo ya kinyaswara wewe. Huyu ni mtoto wako, huyu ameoa binti yako, huyu damu yako hii. Mwite mtoto wako, mwambie kijana, ni aje wewe? Mbona sikuoni sawa wewe? Mbona sikuoni sawa? Hebu amka vizuri. Simama vizuri nikuone. Mbona nini tatizo? Ka. Njoo hapa. Njoo hapa. Muoneshe kazi, muoneshe mfumo. Una nini? Kadha kadha mzee. Chukua. Nenda kahangaike. Haya, uchunge nyumba. Huko mtoto mwanamke tu hata akijua baba amempa mzee, hamna shida. Sababu wewe ndio unamiliki. Sulta iko kwako. Mpunga unao wewe, mzunguko unao wewe. Alafu unahudumia mkeo. Naam, unaweza ukampa binti yako kama ameolewa na hali ikawa ngumu, lakini unampa nani? Unampa mkwe wako, mtoto wako wa kiume ambaye amemoa binti yako, eh? Ndiyo, lakini hauruhusiwi kutoa kumpa zakatul fitri furuu yako, binti yako au kijana wako, mtoto wako au mjukuu wa jukuu zako. Hairuhusiwi. Naam. Huyo ni mtu wangapi? Mtu wa pili. Nafikiri mmezingatia vizuri. Mtu wa tatu? Naam, tafadhali. Mtu wa tatu ndugu zangu ambao haruhusiwi kupewa zakatul fitri, alghani, tajiri. Tajiri mwenye uwezo asipewe zakatul fitri, eh? Asipewe zakatul fitri. Anaweza kuwa aliwahi kuwa hana uwezo, baadaye Mungu akampa uwezo. Yeye akataka, ameshazoea miporomoko. Unajua kuna watu wanazoea miporomoko. Leo alikuwa hana, juzi alikuwa hana, miaka miwili alikuwa hajawa nayo, lakini Mungu amempa riziki. Sasa anataka watu wampe kama walikuwa wanampa miaka iliyopita. Hapana. Ushakuwa na uwezo. Mwambie hapana, mimi nimeshakuwa na uwezo, hapana. Usipokei. Na wewe ukimjua kama ana uwezo usifanye nini? Usimpi. Alghani, mwenye uwezo, ana uwezo wa kujihudumia na kuhudumia familia yake inshallah taala. Alghani, mwenye uwezo asipewi zakatul fitri. Mtu wa tatu ndugu zangu, mtu wa tatu alghani. Nimesema ghani, nimesema wanne sasa. Allahumma sallam, Allahumma tumsalie Mtume sallam. Naanza tena mashekhe, mmesinzia kabisa, mmepigwa na. Nimeanza tena, naanza wa kwanza. Wa kwanza ni usul. Usul maana yake baba, mnielewe tafsiri mimi. Nimesema usul maana yake asili yako wewe ni baba na mama, hauruhusi kuwapa, na babu na bibi. Au ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili alfuru'. Furu' maana yake ni mtoto. Hauruhusi kumpa mtoto wako zakatul fitri, mtoto wako wa kiume au mtoto wa kike. Sa ngoja, mtoto wa kiume au wa kike au wajukuu zako, huyo ni wa pili. Watatu alghani, ndio nimesema watatu tajiri. Na kwenda muaine sasa. Na muaine kuwa mwenye iko na nguvu, mwenye iko na nguvu jismia, ana uwezo, anazunguka, ana nguvu. Mtu anaweza kuwa ni kilema lakini ana pesa.
Watu wanaweza kuwa wako iko handicap lakini ana iko na account ya pesa. Hongo kweli? Sasa ukiona mtu ni kilema tu ni maskini. Hapa kwetu ndio hivyo tunasemaga kila mimi nafikiri ukiona tu mtu ni kilema wa kinga, kilema wa mguu, kilema ni maskini. Kuna kilema tajiri, kuna kilema na uwezo, kuna ule kilema na duka, kuna kilema na shamba, kuna kilema na wake wawili. Mnanisikia? Lakini kumbe sio kila kilema ni muhtaji. Na zakatul fitri ni ya wanani? Almasakin wal fuqara, alfuqara wal masakin, ni mafakiri na wamaskini. Zakatul fitri ni ya fakiri na wamaskini. Kwa hiyo mtu akiwa hata handicap mkono, mtu anakatwa mkono hana, lakini tajiri. Wangapi walikuwa mtu hana mkono lakini boss? Nimewaona, nimewadiriki. Na hana mikono miwili lakini ana uwezo. Ana uwezo katika familia au ana mashamba na kila kitu. Kwa hiyo jicho sio la kutizama mtu ana mikono au mtu ana mguu eti ni maskini. Hapana. Ni kujua asili yake, huyu mtu vipi, maisha yake vipi. Naam, ndo apewe. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu anaweza kuturne, anaweza kushughulika. Kijana bado moto, asipewe zakatul fitri. Asipewi kwa sababu yuko na uwezo, iko na nguvu huyu, akatafute. Asije kuwa ni mvivu, atakuwa mvivu huyu. Akizoea miporomoko na kupewa vya bure, hatafanya kazi. Hatafanya kazi. Hii ni asili, ni asili. Hana kazi au hana nini, katafute kazi. Kabebe mkokoteni, beba mzigo, uzisha mafuta, uzisha vigazi, kabebe mzigo, uzisha tomate. Fanya kazi yoyote ambayo itakupermettre kufanya nini? Kumudu maisha yako. Sio kwamba una kazi, uko na nguvu, uko siha, kila kitu, eti wakupe zakatul fitri. Hapana. Nimeeleweka? Lakini msimpi zakatul fitri kijana moto moto, mtu mwanaume ana nguvu. Tuwape zakatul fitri wa maskini na wa fakiri na hasa hasa wasiojiweza. Watu wasiojiweza, hawezi kazi. Ameshakuwa mtu mkongwe, ameshakuwa mtu mkubwa, huyu hawezi tena. Hali kama hiyo. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu, ndugu zangu, mtu mwenye uwezo wa kupambana, akapambania maisha, akatafuta riziki ya kula, asipewi zakatul fitri, asipewi. Hafai kupewa zakatul fitri. Naam. Kwa hiyo mtizamo wenye mtakaowapa. Naam. Alafu mtu wa tano, azauja, usimpi mke wako. Kuna mtu anaweza kumpa mke wake zakatul fitri. Zauja haram. Haya, wewe ni wajibu kumhudumia. Ni wajibu kumhudumia mke. Kwa hiyo haruhusiwi, haingii katika watu wa kupewa zakatul fitri. Mke wako usimpe zakatul fitri, lakini umpe nini? Muhudumie, kwa sababu ni wajibu wewe kumhudumia mke wako. Ni wajibu kwa hali na mali. Naam, huyo ni mtu wa tano. Na mtu wa sita, al-kafir. Kafiri asipewe zakatul fitri, kwa sababu zakatul fitri ni ya wanani? Ni ya Waislamu, minal muslimina, katika Waislamu, kama hadithi zinavyozungumza ndugu zangu. Zakatul fitri ni ya Waislamu, lazima awe nani? Lazima awe Muislamu. Kafiri haruhusiwi kupewa zakatul fitri ndugu zangu. Naam. Mtu wa sita huyo. Na mtu wa saba ambao ni wa mwisho, al-murtad. Murtad ni yule ambaye ametoka katika dini yake baada ya kuona ukweli na kuona haki na kuona uongofu, alafu akautupa nyuma ya mgongo, akaritadi, akasema anavitoka emo, simo tena. Murtad. Huyu murtad ndugu zangu ameritadi katika Uislamu, ameritadi katika la ilaha illa Allah. Huyu haruhusiwi kufanya nini? Haruhusiwi kupewa zakatul fitri ndugu zangu. Hawa ni saba asnaf, ni watu wa saba ambao hawaruhusiwi ndugu zangu kupewa zakatul. Ndiko nimeanzia leo, ndiko nimeanzia. Mara nyingi huwa naanzaga katika ahkam wa hikma, hikima yake, hukumu yake, naam, na muda wake na nini tutakavyotoa, ndiyo mara nyingi. Lakini leo nimeanza kuwapa sinf, Nimewapewa kwanza watu ambao hawaruhusiwi kupewa zakatul fitri kamwe kabisa, wala na wao wamuogope Mwenyezi Mungu, wasipokei zakatul fitri kwa hali na mali. Ndugu zangu, wakipewa waseme hapana, leo mimi hapana, kwa sababu hali yangu nimeshakuwa vizuri hivi, sio kama zamani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Iache wampe mwingine ambaye anastahili. Ndugu zangu, ndio watu wa saba ambao ndugu zangu hawaruhusiwi kuipokea zakatul fitri wala kuwapa zakatul fitri katika wale ambao Mwenyezi Mungu Mtume sallama alitufaradhishia, kwa sababu faradha Rasulullah, hii ni faradha, wajaba ni wajibu zakatul fitri, hukumu yake ni wajibu kwa kila Muislamu kuitoa zaka, wajibu, ukitaka usitaki, wajibu kwa mwenye uwezo, lakini ni wajibu. Mwenye ana uwezo si wajibu. Uwezo gani? Tayazungumza inshallah. Mwenye ana uwezo wa kula, wa kulisha familia yake siku ya Laidi, mchana wake na usiku wake, alafu kile kilichozidi katika matumizi yake ndiyo anakipangia kama anaweza akatoa zakatul fitri kwa vitu ambavyo anavyo nyumbani, ambao ni wewe na mke na watoto na wale wote ambao wanakula katika rasio yako, wale ambao wanakula wamekula yani tahta dhimmatuka, chini ya dhima yako wewe, chini ya riaya yako, chini ya sponsor yako, wanakula kwenye mfuko wako. Hapana wenye walikula mftari, wenye mlikula nao iftari mkafuturu nao mwezi mzima, wanafuturu msikitini mwezi mzima, umeita watu wanafuturu kwako nyumbani, eti wote wale kugahanga kawe, oya zakatul fitri, oya hakuna nafasi minakutana, oya tumemaliza kufuturu, tumemaliza Ramadhani imekwisha, tuombeane dua, tuombeane dua, kila mtu na hali yake, lakini hawako juu ya gahanga kanje eti niwatolee zakatul fitri kwa sababu walifuturu kunyumba. Hapana, hapana. Labda kama mimi nitake kuongeza kheri, uamue kuongeza kheri wewe mwenyewe kwa nafsi yako, unazo za kutosha, uwezo unao wa kutosha, umeshatolea wa kwako, zimezidi, unasema bana, hawa watu naona ni maskini hawajiwezi hao, mpaka wanakuja kufuturu nyumbani kwangu, au wanaona mimi naona acha tu, acha niwafanyie favor, acha niwafanyie, lakini sio wajibu, sio lazima. Hapana, sio lazima. Sio lazima. Kwa hiyo sio lazima watu ambao utakuwa wamefuturu mwezi mzima nyumbani, katika wale ambao unatolewa zakatul fitri ni wewe na watoto wako na wafanyakazi wako, kama ni Waislamu ambao wanakula chini ya riziki yako, wanakula chini ya rasio yako, ambao wako chini ya hima yako, wako chini ya sponsor yako, responsibility zako, wewe ndio unawahudumia. Yani kwa mukhtasar, wewe ndio unawahudumia. Maana yake kama wewe ndio unawahudumia, inshallah wanakuwa chini ya dhima yako na unawatolea kwa kila kichwa kilo 3 za ubwabwa, kilo 3 za ubwabwa ndio sunna ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah taala kwa yote anayapenda na anaridhia inshallah taala. Nafikiri tutatosheka na haya siku ya leo. Kesho inshallah tutaendelea kuzungumzia hukum na baadhi ya yanayoambatana na zakatul fitr inshallah taala. Naam, jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Mimi nilikuwa na swali kidogo kuhusiana na watu ambao nawataja ambao waruhusiwe kupewa zakatul fitri.
Naam.
Kuna mahutba tofauti ambayo tushaisikiliza katika misikiti tofauti na madarasa mbalimbali. Wanatuambia sadaka ama zaka yoyote ile ni bora zaidi unaanzia nyumbani.
Sahihi.
Na wanatuambia dhawil kurba ni bora zaidi.
Da, sahihi.
Na kama dhawil kurba ni bora zaidi, na wewe unatutolea anwanul mukhtalifa ya watu ambao hawatakiwi kupewa, na tayari umeanzia kwenye asilia na kwenye familia kabisa. Kidogo unaweza kutubainishia kumbe ni wanani ambao tunaweza tukafikisha kwenye familia yetu. Swali la kwanza lile.
Asante sana.
Swali la pili, nasikia naam.
Tuachie kwanza hapo. Acha tuzungumze hilo kwanza kidogo.
Sawa sawa.
Hamna shida. Jazakallah khair Sheikh wangu, Mungu amhifadhi. Na hapa ningepaendelea inshallah kwa kesho, lakini alhamdulillah mzee Mungu amlipe shekhe. Manake hapa tumeanza tu usul na furu. Furu tumesema tu section ndogo tu, ni baba na mama. Ni baba na mama. Ni baba na mama. Na babu na bibi. Alafu kwenye fare tukasema mtoto. Mtoto wa kiume au mtoto wako wa kike, ni mtoto anatoka kwa mgongo wako. Kuna mdogo wako? Hakuna mdogo wako. Hakuna, kuna mkubwa wako? Hakuna mkubwa wako. Yani kuna wale ambao dhawil qurba, ambao sio hawa usul, ambao ni katika familia yako, kwa sababu ukitoa sadaka au zaka kwa familia yako unapata mbili. Unapata fadhila ya sadaka Na unapata fadhila ya silatu arham, kuunga undugu. Kwa hiyo undugu hapa wamekutoa kwenye asili. Hivi vichwa ni vikubwa hivi, baba mama hapana, babu bibi hapana, mtoto wako hapana, lakini familia wengine katika familia zako ndio wa kwanza wa kupewa zakatul fitri, kinyume na hawa abo tudondaguye, abo tuvuze, abasigaye urabaha. Hii ndio familia hii, hawa ndio dhawil qurba. Sadaka nzuri inaanza wapi? Nyumbani. Na hawa ndio wakulenga, kama ni wahitaji, kama sio wenye uvivu wana nguvu za kutumika, hapana. Kama ni wadhaifu ambao ni maskini, hawana uwezo, katika masakini walfuqara, katika familia wafanye nini? Wapewe. Ndiyo Sheikh? Lakini kama ni watu vijana wamejikalia tu, wao ni magenge tu, wako mkucheza visoro, wako mkucheza, wako mkama wana beti beti match, wako wana beti match, wanacheza kasino, wanakaa mkamari za match huko, wakati wa vibanda huko kwenye Arsenal na Chelsea na Simba na Yanga, ndio kazi zao. Alafu mzakatul fitri ngo nimuuze ngo mko wa familia, hapana. Watu wa hivyo hapana. Waambie, wafunze, waoneshe la kufanya, waoneshe la kufanya. Tizama watu ambao wanahitaji, ambao ni katika familia yako, asiokuwa baba na mama, asiokuwa babu na bibi, asiokuwa mwanao wa kike na wa kiume. Naam, unapata fadhila mbili, fadhila ya sadaka na fadhila ya silatu arham, kama walivyotufunza katika hadithi. Naam, jazakallah khair.
Na swali la pili liliingia katika watu ambao unasema wanajiweza.
Naam.
Mfumo wa hapa tukitizama Afrika nzima, nisiseme Burundi, tutizame Afrika nzima, tunakusanya zakatul fitri mara nyingi mamisikiti na masehemu tofauti tofauti, lakini walengwa sana sana huwa wanapata, tunawahesabia nao kilo pia, watapata kilo tatu tatu za maharage za hivi, lakini vitu vingi vinapewa sasa viongozi, yani wale wahusika kabisa wa zaka,
Naam. Walengwa ndio nini? Walengwa wahusika kabisa wa zaka. Wanawamegulia.
wanawakadirishia kiwango, yani wanawapigia mpaso yani kwa kilo chao.
Subhanallah.
Sasa hiyo ya juujuu ya kuzidizidi wanawapatia viongozi, gari zinakuja zinachukua.
Wanawafrape kwenye vilo vyao, wanawafrape.
Mfano mdogo tuseme pa mfano nakuaga pa jumuiya hapa tuseme inakujaga kabisa, tunaonaga ni gari zinaingia zinapakia zinaenda, lakini mwenyewe alikuja mguu, bibi mkongwe hajiweze, anachukua. Ile huwa inakuaga inanipitia mimi kichwani, siseme nawapitia watu, inanipitiaga mimi kichwani, sababu wanasema ni wale ambao wajiweze. Je, ule wa gari na yeye hajiweze? Unashasikia. Alafu kitu kingine nataka niongezee kwa hiyo hiyo swali, na kwa kama swali mbili. Mtu unajikuta niko kwenye familia, nimeswaumu na nina watu ndani. Inafikia muda wa kutoa zakatul fitri. Majukumu ya ndani nishamaliza, sababu hata Mtume anasema hauwezi kutoa zakatul fitri kama mambo yote ya ndani hujayamaliza. Kuwahudumia, nguo zao, chakula, mpangilio wa kila kitu, ambayo tabaki ndo wanania. Nafikia kwa kiwango cha kutolea kila mtu zakatul fitri, kila yule ambaye aliyeswaumu, mimi ndio kiongozi wa familia. Lakini uwezo wangu najibakilia ni mimi mwenyewe, naweza naona uwezo ni mdogo, lakini acha nijitolee mimi mwenyewe, au wengine labda itakuwa hata mwaka ijao. Ile inaweza kuwa kosa ama inaweza kuwa na mapungufu katika nani, ama inaswihi katika ile njia.
Naam. Jazakallah khair.
Naam.
Barakallahu fikum.
Amin.
Sallallahu ilaykum. Masala ya kutoa zakatul fitri, ndugu zangu, zakatul fitri namna tunavyoitoa kwa kweli, mifumo ambayo umesema tumeizoea hapa kwetu, tunaisambaza sijui misikitini, sijui viwanjani. Hii mfumo mimi kwa upande wangu huwa si support. Mimi nafikiri miaka yote nikikumbusha mambo ya zakatul fitri na nilivyosoma katika mashekhe zetu, huo mfumo mimi si usapoti. Mimi mfumo wangu ni kila muhusika ye mwenyewe, kila Muislamu kugatwe kiwe kwenye kichwa chake mwenyewe awe responsable wa zaka yake yeye mwenyewe. Kila mtu na zaka yake. Usiniletei msikitini, siitaki mimi. Sasa mimi nimewakilishwa kupewa zaka za watu, mimi ndo mgawa zaka, nimekuwa zakatu ya mali. Mimi sio mgawa zaka, hiyo kazi nimeipwa na nani? Mimi hiyo sio mfumo wangu, na sijui kama ni sunna ya aje, Allahu aalam, lakini sielewi, Allahu aalam. Kama iko inshallah nitaelimika zaidi. Lakini zakatul fitri kwa asili hiyo zaka ya kufuturisha ambayo inamtaharisha aliyofunga. Aliyofunga ni mimi. Kwa hiyo zaka ni yangu mimi. Kwa hiyo nitakayechoka choka na kuisambaza ni nani? Ni mimi. Simpi mwalimu wala shehe wala yoyote. Wala muasasa wala organisme yoyote. Sio hivyo vitu vya hivyo. Kila mtu na mzigo wake.
Watu wangu 10, watoto wangu, mke wangu, familia yangu, nimeshapiga mahesabu yangu, kilo zangu 50, 60, 100 za ubwabwa nazifunga kilo tatu tatu mimi mwenyewe, na kwenda kuzinunua mimi mwenyewe kwenye mashine na uleta hapa mimi mwenyewe, naweka list ya watu wangu nyumbani. Naanza kwanza familia yangu, kama hawajiwezi, watu wa ndani, watu wa ndani, wa uncles, wa ami, watu wa njao, wa jomba, watu ambao hawana uwezo, kama wapo katika familia, wa petite sœur, wa petit frère ambao wana matatizo, wamepigika na hali, wengine wako mtazawijin, wameolewa, hawana uwezo wa ume zao, au vijana wetu wameoa, mdogo wangu ameoa, hana uwezo nyumbani, siku ya Eid itakuwa ngumu kwake. Hao ndio naanza kutia muorodha watu wa familia yangu mimi kwanza, kabla ya jirani wa karibu, kabla wa jirani wa mlango, kabla ya kutazama bibi wa mbali, kabla ya kutazama yule ambaye yuko uwanjani kujumuia, anatazama kwanza watu wangu mimi, nipate faida mbili. Faida ya nini? Faida ya sadaka na faida ya silatu arham, kuunga undugu. Hii ndiyo biti yangu. Kwa hiyo haturuhusiwi kusambaza zaka. Mimi sioni faida ya kusambaza zaka wapi? Misikitini na maorganisme ya nini? Na mtu, kila mtu na chake. Kimbia na chako, choka na chako. Utakigawa vyema au sio vyema? Hizo vurugu zitakuwepo. Kwa hiyo tunakosea sasa. Kumbe tugawe zaka zetu sisi wenyewe. Hatujaambiwa tuziwape mashehi ndio wawe kapable kutusambazia. Watatusambazia wapi? Nitakusambazia wapi? Mimi nitakusambazia wapi ukizileta hapa? Tazisambaza wapi? Si nitaanza kwangu, si nitapeleka kwenu, si nitapeleka kwangu. Sasa kwako si umepata matatizo, si umeacha watu wako wana njaa, si umeacha watu wako siku ya Eid hawatakula. Siona kama umekuwa mbovu wa kufahamu, haukuelewa malengo ya zaka. Zaka ni kufanya nini? Ni kuneemesha na kuwatia furaha wale ambao hawana uwezo siku ya Eid. Sasa ndugu yako, familia yako ya ndani hana uwezo, unampa imamu apeleke wapi? Kwao, familia yake, watu wake wa huko ng'ambo, wa huko ng'ambo, wa huko ng'ambo, ndio wataneemeka hao. Mnisikie vizuri, si ndio wataneemeka? Mbona hamsemi? Sasa mtarudi kuwa mnazitoa toa hivyo. Msizitoe hivyo, kila mtu abebe zake. Hilo ni la kwanza, Sheikh wangu. Ndio muono wangu na ndio mfumo naoona mzuri sana na ndio sunna. Kwa zakatul fitri, sio zakatul mal. Tofauti zakatul mal na zakatul fitri. Naam. Jeto za nini hizo za kuleta maajabu? Kuna vya jeto kwenye ibada. Jeto kwenye ibada kuna jeto. Mtu anasamea, lakini kuna jeto kwenye ibada. Lakini pambana na ibada yako wewe, bebana nayo uchoke, ugawe. Uende nyumbani kulala, umeshafanya nini? Umeshagawa, unajua nakwenda kusali Eid kesho, nimejitoa mzigo shingoni. Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini uende kwa shangazi, uende kwa bibi, uende kwa bwana mdogo, uende kwa dada kama hana uwezo, uende kwa mtu wa karibu, huyu alikuwa rafiki ya baba sana, huyu alikuwa ndugu ya baba yangu sana, huyu alikuwa rafiki yake ya baba yangu sana. Kama wako wanajitosha, wapi watu wa karibu ya mzazi wako? Ni kama vile umefanya wema kwa mzazi wako, sio? Na malafu jirani wako wa mlangoni wa karibu yako, hakadha ndio zakatul fitri inavyokwenda. La pili umezungumza neno
Yani katika familia kujitolea mimi mwenyewe, lakini wengine wanabaki kutokana na uwezo.
Kujitolea familia mimi mwenyewe hapana. Kwanza sio wenye ulifuturisha, hapana, watu wako ambao uko in charge, ambao uko responsible nao, ambao wako chini ya himaya yako, ambao ni mke na watoto. Kama kuna mfanyakazi, watizame uwezo unao, kama una uwezo wa kuwahudumia siku ya Eid, wakafurahi mchana wake na usiku wake, pakazidi kiwango fulani, lakini akienei vichwa vyangu, toa hicho kiwango, Mwenyezi Mungu atakusamehe, hamna tatizo. Toa hicho ambacho kinawezekana. Hauna kile, toa hicho. Una vichwa viwili, toa. Mimi ndio uwezo wangu ya Rabbi, baada ya kuhudumia watu wangu, baada ya kuwafurahisha watu wangu siku ya Eid, mchana wake na usiku wake, ya Rabbi, hichi kimezidi, hakienei, toa hicho hicho chenye kisichoenea. Umetekeleza wajibu wako kile ambacho umeweza, na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Usipitie yote tena ndani ukasema mimi sina. Hapana. Hapana. Ni hivyo, Allahu aalam. Jazakallah khair. Naam.
Kwenye viwanja vya Eid kuna watu wenyewe wanakuwa wamevaa vazi na zakatul fitri.
Naam, anasema
Nasema huwa kwenye viwanja vya Raidi kuna kuwa watu wenyewe wamevaa baje
tayari leo kazi nzito Masala mazito, alafu ukiona mbali hapa mtihani. Mtuombee dua Sheikh. Naam.
wamevaa manihi majile yanaandikwa zakatul fitri na mengine masanduku zinaandikwa zakatul fitri. Hapo yule mwenye kutoa takbira anasema ngwaoneni hao watu wa zakatul fitri, ngo wenyewe wanajapana, tunabakiza muda mdogo tusali, ngo waone hao watu.
Kazi. Sawa.
Je, hapa kuhusu hii nani hii, je inajuzu?
Kwa kweli hii kazi hii ni ndinga hii. Hii ni ndinga kali. Hii ni ndinga kali swala. Kila mara tunalizungumzaga hili. Sasa leo tunalizungumza na mbele tuna Allah tustiri. Lakini acha tuelimike sisi. Sisi tunaelimika mashekhe. Zakatul fitri Mtume ametufunza kuwa zakatul fitri inatolewa kabla ya nini? Kabla ya salatul Eid. Kabla hatujasali Eid. Atakayetoa baada ya Eid inakuwa sadaka minas sadaqati. Ni kama ni sadaka kama sadaka zingine. Kumbe ilifo utoe zakatul fitri kabla hujaenda wapi? Uwanjani. Juu imfikie mwenye atakayefanya nini? Atakaye starehe au atakaye celebrate hiyo la Eid, ataicelebrate saa ngapi? Kumbe lazima umpe mapema kwa nini hamtumii logic? Hatutumii akili kwa nini? Sasa wewe niambie mtu akampe zakatul fitri iko uwanjani, tunasali saa 2. Eti zakatul fitri itafika. Zakatul fitri msiwe hapa hapa. Zakatul fitri hakuna swala, swala yako itafika ile umetoa. Sasa mbaba nikuulize shehe mwalimu, itamfikia muhitaji saa ngapi? Itamfikia muhitaji hatujasali, tumesha swali. Sasa tumesha swali, zakatul fitri ni sadaka. Sasa uko unafanya nini? Unakhalifu hata hadithi mwenyewe bila kuelewa. Unakhalifu hadithi kabisa. Unakubali kabisa matamanivu ya nafsi yanakupeleka mpaka unafanya makosa wazi dhahiri. Na sisi maamuma tumekaa tu kama vile tumefungwa macho nguna, watu wamepigwa macho, watu hawaoni, watu wamefungwa macho, watu hawaoni, vipofu. Mpaka lini? Zakatul fitri ya uwanjani wakati wa swala de quelques minutes ama de quelques heures ama saa moja, hiyo sio zakatul fitri, hiyo ni sadaka hiyo. Toa zakatul fitri kabla hujaenda wapi? Sasa unatuletea baadhi unavaa zakatul fitri, mwambie baba sasa wewe zakatul fitri uwanjani. Mwambie hiyo hadithi mpya unatuleteeni. Mnawaambia hadithi mpya hiyo Sheikh. Utavaaje wewe baadhi ya zakatul fitri, mkusanya zakatul fitri uwanjani kwenye wakati wa salati al-Eid? Na Mtume anatuambia tutoe zakatul fitri kabla ya nini? Ya swala la Eid. Na wewe kuna sali, utaenda kuitoa hujasali? Mvabaje, utaenda kuitoa mjini Buyenzi au hujasali? Nitaitoa baada ya nini?
Baada ya sala.
Huo ni kama ni mafrapaje haya, si hatari haya. Na hatari haya, ni mtihani bwana Sheikh. Watu wanakusanya tu, watu wanakusanya tu, watu wanakusanya tu. Hapana, msikubali hayo masala. Msikubali kabisa, mko mnaingia katika makosa na mnayaona juu ya uvivu wenu. Mtu anashinda, nitawapa tu. Nitawapa. Tia envelope, nitawapa tu. Nitawapa. Uvivu wa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekeleza zaka yako mwenyewe. Zaka ya msikitini, ya uwanjani. Sanduku zinaandikwa zaka, bashe zinaandikwa zaka, sijui nini zinaandikwa zaka, bujile unaandikwa zaka. Minada ya mikrofoni zaka, tuko uwanjani. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope zakatu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zakatul fitri inatolewa kabla ya kwenda wapi? Uwanjani, kabla ya kwenda wapi? Kwa hiyo msirudi kuzitoa uwanjani. Mimi sioni faida ya kuzitoa uwanjani. Kwa sababu Mtume ametukataza, ametuambia ukitoa zakatul fitri baada ya swala inakuwa sio zakatul fitri, inakuwa sadaka katika sadaka. Tujaribu kukubali, tukubali, tuzindukane tu. Naam. Mwenyezi Mungu atatupia kwingine. Naam, sio hapo tu kila siku. Naam. Wanasema ndiye aje. Aje kutanguliza. Manake nia tu inatosha. Manake nia inatosha bila kufika kilengwa akikutimia. Wewe niko Maka, mimi niko nia, naona nia nimefanya umra. Nia. Naweka nia niko Maka na tufu. Hizo nia za kishetani hizo. Vitawezekana? Unaona hiyo nia yako. Naweka nia mimi nimeswali safa namba 1 na ya kwanza nimeswali. Inawezekana? Au umeamka mapema uko swala namba 1. Uko swala ya kwanza, uko safa ya kwanza, au sio? Nia za hivyo hapana, si kweli. Sio kweli, amalu binia sio hivyo.
Tekeleza, ni wigori kama alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusanya, hesabu watu wako, beba mzigo wako, sambaza mwenyewe, kila mtu mfikie. Tena mwambie niombe dua, mama zaka yako hii niombe dua, wewe petit frere, wewe zaka yangu hii niombe dua, wewe mama, wewe binti, wewe zaka yangu hii niombe dua, bofre nimeleta nyumbani bwana, mtafurahi na watoto, niombe dua. Hey, sema ufikishe kila kitu kifike kwa mwenyewe, kwa muhusika. Wewe mwenyewe ukae useme ya Rabbi, nimetekeleza, nimebakia ni wewe kunikubalia. Lakini usivitupi tu kabitupa, unampa mtu tuchukua. Kilo 100 na mamia yako msikitini yamelala. Watu wanaenda kusali laidi bagaliki kilo 500 vimejaa vya mchele msikitini, vinaenda wapi? Sasa waambia mzee, sasa kilo 500 ziko mstock, zimejaa. Sasa tumesha sali baba, zitakwenda wapi?
Nyumbani.
Tutagawa baada ya swala, tutagawa. Tutagawa baada ya swala, mnatoa sadaka, mnatoa zakatul fitri.
Naam Sheikh.
Naam.
Na mimi nina swala kidogo hapo.
Naam.
Swala langu mimi ni moja, lakini litagawika katika vipengele viwili.
Naam. Naam Sheikh.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu vile vile vitatu vinavyotolewa vile kwa wale wenye wamewezeshwa. Swala la kwanza ni hilo, ule mwenye atakwenda chini ya hivyo vile vitatu kwa uwezo wake mdogo ni vipi inakubaliwa? Kipengele cha pili.
Ngoja kwanza tuachie hapo. Yani hiyo ni swaa ndio mikidara ambayo imewekwa kutaka vile viwe sawa, vile viwe tamamu. Basi pakikosa grama ndogo kwa sawa na uwezo wako ili vichwa vienee ndogo, lakini zenye ambazo maanake Allahu aalam, yani alhukmu inda Allah insha Allah taala. Lakini hiyo tatu waliweka juu ya imprévu, wanasema isianguki na basi imprévu iwe kati kwa kati, yani uwe utoke kwenye ikhilaf, kwenye shuba na kwenye shaka, basi hicho tu 3 kilo.
Naam.
Naam.
Kipengele cha pili kinasema yule mwenye atazidisha zile tatu sasa kwa uwezo wake ambao anao mkubwa, Mungu amemruzuku,
Naam. Kwa asizidishi kilo 3, azidishe watu, atafute wasiojiweza wengi. Unaonesha nini sasa? Ongeza vichwa sasa, tafuta wasiojiweza wengi, usambaze mali yako, utulishe Burundi nzima, tutulishe Buyenzi nzima. Unaanzisha vitu gani? Maana yake unaonesha kama amri ya Mtume iko na upungufu yani. Hapana, ni swaa. Ni swaa, vibaba vitatu, kilo 3, khalas. Una uwezo mkubwa, basi ongeza vichwa 500. Hesabu zakatul fitri watu 500. Sawa na uwezo wako. Kilo 300, kilo 3 3 watu 500. Wape watu Buyenzi nzima kuanzia namba 1 mpaka 60. Wape watu wafurahi.
ndio ile wa man tatawwa khairan.
Naam, fa huwa khairu la. Naam, ongeza. Kama una uwezo mashallah tabarakallah, nyumbani wako vizuri, unataka kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ongeza. Masikini ni wengi, wahitaji ni wengi. Siku hizi mnajua tena, ha? Mnaona si mnaona kama ndio hivyo wakina mama wamekaa ni wajane wengi, au sio? Wengi hawapati hata wa kuwaoa, Wa kuwaoa hamna, sio? Unajua kila mwanaume akitizama moto mkali huku, anaogopa hata kugusi buto, anaogopa kufinya huku, moto unarurumba huku. Mama huku nyumbani moto unarurumba. Yeye anaitwa mzee, wanamuita eti ni mzee. Sasa wewe uko mzee, yani umeshakuwa na watoto wameshakuwa dume, alafu hauko tena mme, unakuwa tena nani? Eti unakuwa mzee. Yaani mzee hawezi kuoa mke wa pili, Unaitwa mzee na bado uko kijana, au sio? Unaanza kupigwa psychological, unaanza kuzeeka ujawa. Alafu unakaa unasema niko mzee. Umeshaona? Hao wana nini wengi wazee wajane ni wengi mashekhe. Usikubali kuwa mzee na uko sawa shekhe. Uko fiti. Ongeza ngoma, ongeza mke wa pili. Ongeza watatu. Uone kama utanusurika na prostate. Nimewambia kila siku ndugu zangu, tezi dume hizi, tezi dume prostate. Tunafanywa prostate wanaume wa miaka 52, 55 kwa kweli, kwa sababu ya kukaa na mke mmoja miaka mingi. Sababu shughuli hazifanyiki. Ndani hakuendeki. Ndinga mipira ipigwa ichezi kabisa. Utachezaje mpira mtu mmeshafanana? Mama umekaa naye utafikiri ni dada yako, utafikiri ni mama yako. Mmefanana mwe wote yani. Nguo ni yako utafikiri mnafanana. Mnafanana ukimwona hata haumshtuki hata. Hauna shauku hata. Hapa taiti hakuna. Wiki, mwezi. Eti tusukume maisha. Tusukume maisha. Tusukume maisha na kuna kufa. Kuna kufa huku. Vihimba havifanyi kazi, harakati haziendi. Matatizo inabidi kushughulika masheikh. Wallahi ni tiba. Tiba mtanisamee.
Ndio maana huyu mwenye uwezo mkubwa asambazia wasiojiweza, wajane wamekaa, sisi tumekufa, tumeshakatwakatwa huku maprostate, wengine wagonjwa, wengine hali tena ndio hivyo haziko. Watu wamekufa sana, wanaume wanakufa kuliko wakina mama, sio? Na sana ni hii hali kukaa na mwanamke mmoja muda mrefu kwa kweli ni mtihani. Allah tulinde.
Amina.
Allah tulinde, atuwezeshe, atupe kuwa, tupe uwezo, tujiokoe na kujitoa katika utumwa, ndugu zangu. Na wake zetu waelewe, tuwafunze funze. Leo nilikuwa huko na kikao na wamama, nimewafunza kidogo, wameshuka kukaruka, nikamwambia hey, lazima iwe hivyo, lazima mkubali, lazima mkubali, mchunge waume zenu au muishi nao, wawalinde, wawahifadhi. Naam, wallahu aalam. Naam.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa na swali tu la mwisho.
Naam.
Inawezekana labda ile siku taongelea hukumu sitakuwepo, labda Allah anaweza kanichukua na inshallah.
Ghadan, kesho. Kesho.
Na ipi hukumu ya mtu ambaye alikuwa na muda wa kutoa zakatul fitri, mfano hizi siku zote hapa na nini, ana muda kabisa, anazunguruka, anafanya mambo yake na nini, lakini kesho tutasali Raidi, yeye anakuja kutoa zakatul fitri leo saa 6 ya usiku, hukumu ikoje? Sababu mimi nishaka yashuhudia, mimi niyashuhudia mwaka juzi, ndio kwa mwaka wangu wa kwanza naingia nchini Burundi, na nikashuhudia kwa shekhe ambaye anafahamika na muhifadhi jina, akafanya hicho kitendo.
Naam. Naam.
Mimi kiliniuma sana, sababu mimi sijawahi kukisoma popote pale.
Ndio.
Niliwahi kugusagusa vitabu kidogo, lakini sikukisoma popote pale.
Kwa kweli ndio, jazakallah khair. Asalamu alaykum. Tafadhali. Jazakallah khair. Ndio. Unajua mara nyingi tunapenda kuwa na pupa sana na vitu vya dunia. Kwani tusina pupa sana na vitu vya akhera? Kwani hatupupii akhera yetu, hatupupii ibada ya, hatupupii akaunti yetu ya akhera? Kwa nini? Huyo ni uzembe na haipendezi. Haipendezi. Mtu ana uwezo, sababu hadithi inasema tunaruhusiwa katika hadithi kulipa zakat, kutoa zakatul fitri kabla ya umain, kabla siku mbili au kabla siku mbili au kabla ya siku moja. Kabla ya siku mbili tunatoa. Ibn Umar anasema hivyo, uthibitisho hadithi ya sahaba Ibn Umar radhiallahu anhu anasema hivyo, tulikuwa tukitoa sadaka za zakatul fitri kabla ya siku mbili kusali au kabla ya siku moja. Kwa hiyo kabla ya siku moja, huyu akizembea sana, amezembea na japokuwa sio vyema, lakini akaitoa minui, naam, akaitoa kabla ya uwanja, kwa kweli sio vyema, lakini alhamdulillah ameitoa kwa wakati wake, ni usiku wa usiku, kabla ya nini? Kabla ya Eid. Lakini sema tu kusambua watu au nini, lakini akipeleka sehemu ambapo inahitajika na mtu ambaye anahitaji na kweli mlengwa ndiyo yupo, akapata zakatul fitri hiyo wakati, kwa kweli zakatu yake itakuwa imesihi, imekubalika, japokuwa ametoa wakati wa mwisho na alikuwa na muda, lakini inshallah Mwenyezi Mungu anakubali zaka yake. Naam, japokuwa kuitoa, kwa sababu kuitoa mchana wa Eid, ametoa usiku wa Eid. Naam, hamna tatizo. Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi. Inshallah tumalize naona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wabarakatuh.
Shehe, nilikuwa naulizia zakatul fitri inakuwa ni chakula au inakuwa ni pesa kutoa zakatu?
Hayo yote tumetanguliza, umeyaleta mbele mbele, tutayasoma ya Rabbul Alamin. Acha tutayasoma, lakini kwa mukhtasar zakatul fitri katika hadithi za Mtume sallama anavyozungumza katika hadithi nyingi tu za zakatul fitri kuwa walitoa masahaba alayhi salatu wasalam katika vile walivyovitoa katika hadithi walitoa chakula alayhi salatu wasalam. Walitoa nini? Walitoa chakula. Huyo ndio uthibitisho wa hadithi nyingi ambazo tunazipata kutoka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi hii wa an Abi Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alifaradhisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yani alifaradhisha, yani aliamrisha, ni wajibu kwa Mtume sallam akaamrisha, faradha, akafaradhisha, akaamrisha zakatul fitri, zaka ya kufuturisha. Naam, tuhuratu lilsaim, kumtaharisha aliyofunga, min allaghwi warafath, katika laghawi, katika upuuzi, katika laghawi, mchezo ambao alikosea Ramadhani, na warafath, yani na mambo ya kijinga ambayo sio mazuri, katika hivyo makosa na maneno mabaya au maneno machafu. Naam, katika rafath, maneno machafu aliyazungumza kwa kutereza katika mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani. Akaendelea akasema warafath Wa tu'matu lilmasakin, na ni chakula kumlishiza au kumfurahisha nani aliyofunga. Tu'matu lilmasakin, yani kumlishiza maskini siku ya Laidi. Mnaona malengo ya zakatul fitr, kumlishiza, kumshibisha nani? Miskina, ndugu zangu. Faman adaha, anasema atakayetoa zakatul fitri hiyo ndugu zangu, kabla swala, ndio hapa nimezungumza kabla swala, kabla ya swala ya Laidi, fahiya zakatu almafruda, itakuwa ni zaka imefaradhishwa. Waman adaha, na atakaitoa baada salati al-Eid, fahiya sadaqatu min as-sadaqati, itakuwa ni sadaka katika sadaka za kawaida, itakuwa tena sio nini, itakuwa sio nini, sio zakatul fitri. Alafu kile ambacho walikuwa wanakitoa, wa amma aljins, lakini kile tulikuwa tunakitoa, anasema katika hadithi fi fitr, katika wakati wa zakatul fitri, fa huwa taamun, ni katika chakula aladamia, chenye kinakula wanadamu, sio chakula cha hayawani, sio chakula cha minyama, cha chuu au nini au vyakula vya ndege, hapana, chakula kinakula wanadamu. Naam, ndio anasema mina tamr, katika tende, au bur au ulezi hivyo bur, naam, wa ruz, na katika chakula wali, ubwabwa, mina ruz, katika ubwabwa, au zabib, katika zabibu, au qit, al-iqt, iqt ni maziwa, ni maziwa sio mujaffaf, sio maziwa ya nido, hapana, maziwa ambayo yanakuwa yanaanikwa kidogo, yanakuwa yamekaushwa. Maziwa yanaliwa kama chakula. Maziwa zama hizo walikuwa wanakausha maziwa kama vile mgando fulani, afu wanaukausha fulani hivi, unakuwa na mfumo fulani. Al-iqt ni kama chakula, ni chakula, lakini sio mujaffaf, sio maziwa ya unga. Kwa hiyo aqiqt wakati wa Rasul sallama. Naam, wal-iqt anasema au ghairuha, au mengine, min at-ta'am baina al-adami, katika binadamu. Naam, fahiya sahihaini, katika hadithi sahihaini Ibn Umar anasema radiyallahu anhu qala farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikia hasa hadithi ambayo inatuonesha nini tutakachokitoa. Amefaradhisha Mtume sallama zakatul fitri min Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, saa vibaba vile, saa vibaba vitatu, mikono mitatu ya kushiba, saa minatamri, saa ya tamri ya tende, au saa minashairi, au vibaba vya nini, vya shairi ambao ni ngano, shair, ngano, shair ambao ni ngano. Naam, wakana shairu yauma dhalik, yauma dhak min at'amihim, na ilikuwa ngano wakati wao ule ilikuwa ni katika chakula chao wanatumia. Naam, walikuwa wanatumia. Kwa hiyo kwa mukhtasar, zakatul fitri ni katika chakula, ni sunna. Naam, ni katika chakula ndio vizuri, sababu Mtume alifaradhisha chakula na masahaba walikuwa na pesa, wangetoa pesa kama wangelikuwa wangetaka, kama ilikuwa ni pesa wangetoa. Lakini walitoa chakula. Kwa hiyo hii ni shairi ambayo inabidi ibaki ionekane fi wakati wote, kwa muda wote, sababu pesa zinatolewa sio kama chakula. Chakula kinaonekana na hiyo sembole inaonekana, lakini pesa za mwenvelope unampa mtu hivi ataona, itaonekana hiyo si nani, hiyo ibada ionekani, inakuwa imefichamana, imejificha ndio. Lakini sheria ilikwenda mbali mpaka wakasema kuwa inshallah kwa dharura, wakati wa haja, kuna watu fulani ambao pesa zinakuwa anfa, zinakuwa ni bora wao kwao kuliko chakula. Basi hiyo inabidi kuyasoma vizuri, kusema watu wenye wanahitaji pesa zaidi kuliko watizame ni wanani, sawa, wapate hicho ambacho kitakachowanufaisha. Lakini kwa en general zakatul fitri ni nini? Ni chakula, ndio sembole, ndio ishaari inaonekana, na ndio yani kuchunga zile hadithi ya Mtume sallama kuwa walitoa chakula na walikuwa na uwezo wa kutoa pesa, na pesa walikuwa nazo alayhi salatu wassalam. Naam, tushike na hayo inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yote anapenda na anaridhia subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tunamuomba ya Rabbi kwa majina yake matakatifu na sifa zake kamilifu subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi atakabalie saumu zetu ya Rabbi, na tutakabalie unyenyekevu wetu kwake subhanahu wa ta'ala, na tutakabalie visimamo vyetu vyote ya Rabbi vya usiku ya Rabbi, na asituharamishie ya Rabbi kupata usiku wa cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadr ya Rabbi subhanahu wa ta'ala. Pia tunamuomba kwa majina yake matakatifu na sifa zake kamilifu subhanahu wa ta'ala, kwa kweli atuboreshee hali katika nchi yetu, atuboreshee hali katika nchi yetu subhanahu wa ta'ala, Atusamee na asituadhibu kwa wale wanayofanya wajinga miongoni mwetu subhanahu wa ta'ala. Asituadhibu kwa wale wanafanya wajinga miongoni mwetu subhanahu wa ta'ala. Atulinde na haya maji kwa kweli ambayo yameteketeza familia nyingi za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu, ndugu zangu, katika nchi yetu ya Burundi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu tunamwomba kwa huruma wake, yeye ni Ar-Rahman, ni mwenye huruma subhanahu wa ta'ala. Atuhurumie kwa kweli, atuhurumie subhanahu wa ta'ala. Maji haya na bahari hii kwa kweli airejeshe nafasi yake, na watu kwa kweli, familia zirudi nafasi yake, ndugu zangu, zirudi, ziache kuhangaika kwa kweli. Watu wanateketea, watu wanateseka subhanallah, watu hawalali usiku ya Rabbi, watu wanashinda maji, wanalala maji ya Rabbi, watu roho zimepanda, zimetoka kifuani, zimekwenda kichwani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa kweli, asituadhibu kwa kweli na makosa yetu tunamkosea usiku na mchana ya Rabbi. Bahari irudi nafasi yake, maji yarudi nafasi yake ya Rabbi, watu warudi katika maisha mazuri ya kujipenda, ya kustarehe na kuwa maridhawa, ndugu zangu. Inshallah. Subhanakallah hamdika nashhadu nastaghfiruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.